Wamebomoa hapa hapa, wamerusha majiwe makubwa makubwa, wana kila tukimwambia nini, mpaka nimekwenda Mji Mkongwe nikamleta nani Mji Mkongwe ile mtu nikamwambia tizameni hawa, ananiambia mimi nihame wapi, niende wapi?
Pole sana, pole sana.
Sio hiyo kwa nini nyumba bado Mji Mkongwe anatoa ruhusa namna hiyo, anatuasiri na sisi pamoja.
Usiku saa 7 nilipigwa simu kwamba hili jengo la jirani hapa limeanguka. Kwa hiyo nilikuja usiku ule kuangalia kitu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hakuna mtu aliyeumia au aliyefariki. Kwa vile vijana walikuwa wanakaa ndani, lakini siku ya jana hawakukaa. Tulikuwa naye mlinzi wetu pembeni, lakini naye aliwahi kupata mshtuko kidogo akawahi kuondoka. Kwa hivyo athari iliyokuja ni kwa huyu mama hapa, hili jengo la pili ndio limepata athari kubwa kidogo, kuangukiwa na amepata athari ambayo ni sehemu ya biashara zake na kila kitu. Lakini nimeshauriana na familia na wote tunafanya utaratibu wa pengine kuhamisha hivi kifusi na ili kuendelea kufanya njia ili wapita njia endelee. Na huku vile vile tunamshukuru na mkuu wa wilaya wetu hapa kufika katika maeneo kama haya ambayo ni muhimu sana. Tunamshukuru sana na tutajadiliana pamoja, tutakaa kikao pamoja na mamlaka ya Mji Mkongwe pamoja na mkuu wa wilaya na hao husika hao majirani wote, inshallah yote litakalokuwa athari iliyotokezea tutafanya marekebisho inshallah. Na tunamshauri Mheshimiwa Rais, hili ndio hili jumba la tatu kwa Mji Mkongwe kuanguka ndani ya mwezi huu. Kwa hivyo mapo majumba mengi yapo, kwa hivyo tafute wawekezaji wa nchi ambao wanaweza kuja kusaidia kuja kurekebisha hizi nyumba ili ziwe katika hali madhubuti ili wakazi waendelee kuishi kwa amani na utulivu.
Jana usiku saa 7 usiku nikapigiwa simu nikaambiwa banda limeanguka na limeanguka kila kitu kimepotea humo, biashara yangu yote, na ndio ulikuwa mtaji wangu, ndio huo na msingi. Na niliona kesho ndio sikukuu, nikaona ninunue viazi, ninunue mayai, ninunue kila kitu niweke, lakini jana ndio bahati mbaya imetokezea hiyo kuporomoka kwa hiyo jumba, na lilikuwa hili jumba lilikuwa lina matatizo lile kule, ndio hili likaja likabomolewa lile la kule, ndio hili likaja likaleta matatizo hayo.
Jana tulipata taarifa, mimi nilipata alfajiri in fact, kuwa kuna jengo limeanguka, lakini kuangalia katika rekodi zetu ni moja katika majengo ambayo yalikuwa na hali mbaya, ambayo hili ilikuwa tunatarajia na tulikuwa tayari tushazungumza na mwenyewe, lakini alikuwa bado hajaamua. Kwa hivyo nyumba ya pili ambayo tayari tushazungumza naye, yeye alianza kuvunja na alhamdulillah alimaliza kwa salama. Jana alimaliza kurusha mpaka kifusi, lakini kwa bahati mbaya hii nyumba nyingine nayo ianguka. Lakini utaka ukiangalia ile nyumba iliyoanguka, ukiangalia kuta zake unajua sasa kama hii nyumba ilikuwa katika hali mbaya. Lakini sasa tushaongea na mwenye nyumba huyu ambaye imeanguka, nadhani atakuja kukaa na huyu ambaye nyumba yake ameivunja na mkuu wa wilaya na pamoja na Mji Mkongwe, ili tuhakikishe tunawajali hawa ambao wamepata athari. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna mtu aliyeumia wala aliyopata madhara ya kiafya. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Ushauri wa mamlaka pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya pamoja na mkoa, tunawashauri wale wote wenye nyumba mbovu ambao tushawaambia wahame kwenye nyumba hizi, tunaomba wahame ili kuepusha madhara kama haya ya kuangukiwa na nyumba au kupata athari nyingine ambazo zinaweza kutokezea.
Nimekuja katika tukio la hapa katika shehia ya Mnazi Mmoja katika jengo letu hili lililoanguka, jengo ambalo linamilikiwa na Bwana Juma Hamadi, ambaye jengo hili ilivyo ni kwamba jirani yake alifanya marekebisho ambayo kalivunja jengo lake na alikuwa leo anaanza ujenzi. Bahati mbaya sana hili jengo lingine na ubovu wake limeanguka, na katika kuanguka manake limeathiri, kuna nyumba ya Bi Najim ambaye ni jirani yake, lakini kuna nyumba ya wakfu ambayo ipo pembeni yake ambayo hiyo imefunika mlango pamoja na duka limeharibika. Nashukuru sana Bwana Samir ambaye yeye ni msimamizi wa jengo ambalo lilikuwa linatengenezwa. Yeye amekubali kwanza kabisa kuondosha hichi kifusi chote, lakini jambo lingine amekubali kufanya marekebisho ya Bi Najim ambaye pembeni yake na ile nyumba ya wakfu ambayo iliyoathirika kidogo. Mambo ambayo tuliyaona, kwanza kabisa mamlaka ya Mji Mkongwe tumewaagiza na wao wanashiriki katika hizi hatua. Kama unavyoona Bi Najim alikuwa analalamika kwamba kishindo kikubwa, anajaribu, ana mgonjwa ndani. Kwa hiyo tunawasa sana mamlaka ya Mji Mkongwe Kila katika haya marekebisho mainjinia wao wa attached pamoja, kwa sababu ni wataalamu zaidi. Lakini jambo lingine tumewaagiza kwamba tumeona kuna pipe za maji hizi ambazo zinapita pembeni. Moja ni sababu, kwa sababu yale maji yakitoka na yale majumba yakiboba maji na mvua hizi, maana yake ni hatari. Lakini inaendelea tena kuwaasa wananchi, hii ni miongoni mwa nyumba zile 27 ambazo zipo critical, na ziko katika hali mbaya sana. Kwa hiyo tunaendelea kuambia zile nyumba nyingine waondoke, lakini vile vile tunaendelea kuwaambia hawa zile nyumba ambazo nyingine ziko afadhali, lakini tunaendelea kuwaambia tena mamlaka ya Mji Mkongwe wahakikishe kwamba kwa kila kibali ambacho watu wako tayari kujenga, basi wasiwe na urasimu na watoe kibali haraka sana kwa ajili ya marekebisho haya majengo, kwa sababu kwa taarifa tunazo kwamba hili jengo la Bwana Samir lilichelewa kupata kibali kwa ajili ya marekebisho. Kwa hiyo tunaomba sana mamlaka ya Mji Mkongwe, sasa tuna mkurugenzi mpya, spidi iwe ya kasi, tusichelewe kutoa vibali, lakini vile vile tuwe attach na mafundi wetu katika marekebisho kama haya. Lakini kubwa zaidi, haya majengo ambayo ni mabovu, kama kuna ukakasi wowote wa wananchi kuhama, naomba mshirikiane na ofisi yangu. Mimi milango iko wazi kuhakikisha kwamba tutahamisha mtu kwa njia yoyote ili kuhami maisha yake, kuhami wakaazi na majirani, lakini na wapita njia.